Bibi wa Simba, kwanza kwema bibi yangu?
Niko fiti kama kalikiti.
Upo?
Poa kweli kweli kama kalikiti.
Upo fiti? Kalikiti ina maana gani bibi wa Simba?
Kalikiti zile nywele zile watu zile misuko ya zamani kalikiti zinanyongwa nyongwa hivi ndo kalikiti.
Mambo mengine anasonga kwanza.
Alhamdulillah kuko shwari.
Bibi wa Simba, mnyama Simba Sports Club anasema anapeleka timu Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kama ilihali mchezo ukiahirishwa tena, mnyama Simba apeleki timu, naye anasema hatuchezi. Kwanza umelipokea?
Mimi nimelipokea kutokana nini? Kwa baada njia walizotuonyesha wao. Tarehe ya kwanza wametufanyia sio, wamesema mizee mbuzi, sawa? Ya pili tarehe 15 wanatuambia wao hawaingizi, hawachechi, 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 hawachechi.
Hawa nini? Hawachezi.
Sawa, na sisi kama wapanga tarehe nyingine hatuchezi ngumu. Wao hawachezi ngo, si hatuchezi ngumu. Ila ninachoongea kitu kimoja, na waomba Simba sana. Mwenyezi Mungu awajalie kutokana nini, wasiogope kuingiza timu. Waingize timu muda wao ule ule, waingize timu uwanjani. Wasiwaambie hao si hivi, sio tuko imara. Vyovyote kama vyovyote tuko imara. Wakitupiga nyuzi tunapiga kushoto, kulia kushoto. Kwa hiyo sio tuko poa tu wakati wote. Sio wakiingiza tarehe nyingine hatuingii.
Salamu hizi.
Salamu hizo ambazo nazitoa kwa wanayanga, mashabiki mpaka viongozi wao. Wanatufanyia sio ligi waniharibu. Wakiharibu ligi mwaka huu, hata mwakani kusonga isongi. Wataanzia wapi? Waanze hapa wapate mshindi, mwakani tuendelee tena.
Hawana imani na bodi ya ligi pamoja na TFF.
Watajua wao wenyewe huko huko, si hatuelewi hiyo. Kwani miaka yote ilikuwa wapi? Wana mwaka ngapi?
Miaka mitatu wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo.
Kwa nini mwaka huu wasema wana imani nao? Si kweli. Wababaifu wasingewapeleka mbele, wameenda wamecheza finali, wamefika kwa ligi, kwa bodi hilo hilo. Leo mwaka huu anasema hatuingizi, hatuna imani nao. Si kweli. Imani wanayo, ila kuna jambo lao chini chini hawajui.
Jambo gani bibi wa Simba?
Wao wenyewe ambao kuna vipanya na vipanya vinapekesha pekesha, sema ukweli. Lakini sisi mechi tunaingiza uwanjani.
Napeleka timu bibi wa Simba.
Ai, tunapeleka hata tabu vile tena kwa kujipanua tu.
Navimba.
Tunavimba.
Elie Mpanzu kibisa wao.
Ala, mpanju wa Kapombe Shabalala. We, hawa watoto achana nao.
Lakini watu hawaji uwanjani bibi wa Simba. Hiyo siku mashabiki wa Young Africans wao wametulia nyumbani kwao, hawajishughulishi kuja Benjamin Mkapa, mtakuwa peke yenu, kwa hiyo mechi haitochezwa.
Wanatuogopa. Wamezoea miaka ile tukiingia wamepiga mbili, tano au moja, wanatuogopa. Mwaka huu tuko vizuri. Na wamemulika kweli kweli, wameona Simba iko vizuri. Miaka ile ilikuwa mchezo ule. Wakiingiza wanatupiga, wakiingiza wanatupiga. Lakini mwaka huu tumewasoma. Angalia wanapotetemeka. Angalia wanapotetemeka, bichi tetema, tetema. Wanatetemeka wenyewe bila kuguswa na bado.
Young Africans.
Ala. Ali kama umemwona alivyokuwa anacheza mpaka kitandani anakata miuno.
Umeona Ally Kamwe.
Si kweli ile. Anaonyesha kashindwa. Kaogopa. Mwogopaji na vituko. Ile ninacho mimi na ambaye linaniuma sana kwa kweli, mama hawamfanyii haki.
Kwa nini?
Mimi mwenye Bikizee nasema mama hawamfanyii haki. Anatoa pesa nyingi sana, ana mambo mengi ya kuyafanya. Leo Tanzania yetu hata wenzetu wote wa Moroko wanapata, we wapi? Si hata goli hata nini hii moja kombe hili tu la kusimulia, bwana, mwaka fulani tumepata kombe fulani, imeshindikana. Kuna maana gani? Mama tunamfanyia sio?
Kwa unataka mama ingilie kati kwenye sakata hili la dabi ya Kariakoo? Ili mechi
Si watoto wake.
Si watoto wake kawalea, kawakuza. Imani iwepo. Aseme bwana, jamani watoto wangu sio mnavyokwenda hivi hivi sio. Kuna mizee ingia inaoga, inapakaza wanja, inaenda vilabuni. Sasa hivi wanaangalia michezo. Wahuni sasa hivi wamepungua. Utakuta wakati wa michezo wanaangalia saa 10 wanaenda kwenye michezo.
Bibi wa Simba, wazee wa Young Africans wanasema kama kiongozi yoyote wa Young Africans atapeleka timu au Engineer Hersi au makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji ajiuzuru siku hiyo hiyo, maana yake wao timu hawapeleki na kucheza wachezi. Mambo manne yafanyika bodi, mambo manne yafanyike pale bodi ya ligi ndio watapeleka timu ambao walipeleka bodi ya ligi matokeo yao manne, wajihuzuru kina Fred Kidao na kina Steven Mguto wajihuzuru ndio wao watapeleka timu tarehe 15. Bila hivyo mechi hawapeleki.
Wangecheza kwanza. Mechi kwanza ingepelekwa ichezwe. Alafu baadaye ndio wanatoa lalamiko lao. Mlivyotufanyia sio. Mwaka fulani 1 2 3 hamtukufanyia haki. Lakini hao wamegoma, hao watajua hao wenyewe. Wamepeleka wasipeleke, wanajua wenyewe. Sisi hatuna habari. Sio mnajua ligi ipo, mechi ipo Jumapili tunaingia uwanjani. Upo.
Unajua?
Mechi ipo Jumapili. Wana Simba lete mkwanja, peleka timu uwanjani. Koja kuwa simama imara, usiogope. Au unawaona wanatetemeka hao. Si hatuna wasiwasi. Kwanza tuko mabosi. Tuko mabosi, tumejiamini. Kila kitu tuko sawa. Kwa hiyo wao kama wapeleki kimpango wao. Ila je, mwakani tunaanzia wapi? Kama mwaka huu hatukufanya vizuri, mwakani tunasimama wapi?
Na wakati huo ubingwa utaamuliwa vipi bibi kizee wakati mechi ya Simba na Yanga haijachezwa?
Ndio watajua wao sasa viongozi. Asioingiza mechi uwanjani atanyimwa ubingwa. Ila wao wanasema atakao toa ubingwa kumpa mtu yoyote, sisi naye ndio tunaingia tena, ambaye vita va nini huko vinaingia hapa Tanzania. Wanataka kuleta ubabaifu hapa Tanzania. Wasimame imara viongozi. Na ndio maana mimi nasema mama namuomba sana aliingie swala hili, kwa sababu nimekaa vibaya, sio vizuri. Tanzania na mipira yetu inajulikana mingi sana, watu wanajua Watu wakitoka kuja huko wanaugua. Unaenda Tanzania kucheza mpira ujipange. Na kweli tunawapiga kama tuna habari. Leo Tanzania mipira inaharibika, inakwenda sio, ligi linakwenda sio. Mimi mama naomba aliingilie swala hili, awaweke vizuri watoto wake. Kama tunaharibikia mwaka huu, mwakani hakuna nini tena, hakuna ligi. Tunaanza wapi? Tulipoanza.
Wewe bibi wa Simba, kama Young Africans hajaleta timu, bodi ya ligi wakailisha mchezo huu na nyinyi hampeleki timu.
Hatucheji nguu, hatuendi kokote, miguu hatuinui kwenda uwanja Mkapa. Kama wao walikataa na sisi tukakataa vile vile. Ngoma doa. Kama atapeleka sisi tuko tayari. Wakituogopa na sisi vile vile tuwaogopa.
Bibi wa Simba, mpaka sasa hivi Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo, mpaka sasa hivi hajatangaza viingilio vyovyote wala uwanja unafahamika ni Benjamin Mkapa, lakini mpaka sasa hivi viingilio havijatangazwa. Yeye ni mwenyeji wa mchezo. Shamra shamra ya dabi hakuna mzee bibi wa Simba. Unadhani dabi inaanza itakuwepo siku ya Jumapili au ndo haya haya mwisho wa siku Young Africans apeleki timu?
Hawa wadanganyifu hao, waongo, si wa kweli. Wanaweza kasema chichechi, hatichechi. Siku ikifikia utaona timu inaingia. Kwa hiyo sisi tuwe imara. Wakitunyima uwanja kutuonyeshea, basi unachukua ushindi wetu.
Wakati huo Young Africans anadai fedha zake za mchezo wa CRDB Federation.
Watajua na wao na serikali, sio sisi. Wao miaka yote walikuwa wapi? Wasidaiane. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote ufurahia vipi? Ufanye kazi bure. Kazi na malipo. Leo ambaye timu hii mwaka huu ndio wanasema oh, hatuingizi timu, hatuingizi timu sababu tunadai, tunafanya hivi. Si kweli. Miaka yote walikuwa wapi? Wadanganyifu. Kunya anye kuku akinyabata mchafu.
Bibi kizee.
Hapo ingekuwa Simba saizi nchi nzima inanuka hivi. Balaa.
Msikubali, msikubali. Lakini Yanga leo kafanya Yanga nchi kidogo inasaa kimya, wanaongelea chini chini, oh, kesho jibu inapatikana, kesho kutwa jibu inapatikana. Si kweli. Angefanya hapo Simba tayari mpaka vipofu wote wangesimama imara,
Ingefanya Simba.
wangesimama mpaka vipofu viwete wote. Lakini sasa kafanya wao, wanamtaka wao.
Bibi Kizee, mbona kama mnajiamini sana mashabiki wa Simba Sports Club kwenye hili dabi ya Kariakoo tarehe 15? Mmechungulia nini Bibi Kizee?
Kwa nini sijaamini? Eh? Kwanza walikuwa wanatufanyia sio kama nilivyokuambia, wanakwenda kusajili, wanasajili wauza ubuyu, wana ubuyu bei gani? Wanatuletea. Lakini mwaka jana tulienda sisi ambaye wenyewe kwenda kuchagua wachezaji, tumepata wachezaji bora na kweli tuko hao. Kwa hiyo wao wamechungulia, tukiingiza timu watacheza Simba watafunga, sisi tutarudi chini, wao watakuwa mbele. Ndio wanachokiogopa Yanga. Ala, wewe hujui kuona uone, masikio usikii.
Sijaona Bibi Kizee.
Ah, wapi sikia sasa, ndio nakwambia haya. Si Yanga ndio wanaongoza ligi. Sasa akipeleka mpira kwa nini hapo uwanjani wa Taifa, sio tunampiga yule.
Bao ngapi?
Tumekosa zuri, tuitaka 7. Akiingia kwanza 5 tumrudishie, alafu 2 akanywe maji. 7 hizi 7 tunavyo kumpa 8 9. Lakini bahati yake mwenyewe ndo analalamika. Kwa hiyo anaogopa tukipeleka timu wachezaji wetu sio Simba atakuwa kwanza. Lakini siko ni mara sio mnamsubiri. Kaja usiku, kaja asubuhi, kaja jioni, tunaye. Hatumuachi.
Una nini la kuambia bodi ya ligi kama mchezo huo hutokuwepo?
Wanatufanyia sio. Mchezo uwepo. Na kama uwepo atangaze mapema. Kama mchezo hamna, msifanye hivi wala msihangaike, lakini watu wote wanajua mchezo upo. Si, kama mimi najua mchezo upo.
Kama wewe na wana Simba wote wanajua.
Na kama mimi najua mchezo upo. Wana Simba wote wanajua, mashabiki wa Simba wanajua mchezo upo.
Amesikika meneja wa habari ya mawasiliano ya Simba Sports Club Ahmed Ally akisema mashabiki wa Simba mkaujaze uwanja Benjamin Mkapa.
Nakwambia wanaingia mpaka viwete pale. Ule uwanja wa Mkapa. Mama yangu we. Mpaka sisimizi wanaingia pale. Kama nilivyokuambia, wana Simba tuko kwa Mkapa, tunaujaza uwanja bila kutegemea na tunafanya mambo mengi sana. Unamwona brother huyu yani shabiki unamwona analia. Unamwona analia kwa sababu hafanyiwi haki. Wanatuogopa. Mara kwanza amesema tunaogopa mbuzi, tunaogopa mizee. Wanarudia tena mnaogopa, oh, mkubwa serikalini katangaza Simba singi. Nani anayevunja?
Kuna kigogo.
Basi hicho kigogo atacheza na Yanga.
Kuna kigogo Simba wazuiliwe usiingie kufanya mazoezi.
Sasa ndio hapo walio na kio kigogo. Sasa tunajua mechi ipo.
Siku unatembeaje Bibi Kizee Jumapili unaenda kwenye dabi Benjamin Mkapa?
Mama najitanua. Unajua kujitanua?
Umwangalia Mpanzu.
We, Mpanzu bwana. Yule mtoto noma. Anamweka wa kwanza, anamweka pembeni wawili, anakuja watatu anaweka pembeni, anakuja watatu anaweka nne, lakini bwana wa Shabalala. Umeme ule. Shabalala Kapombe. Achana nao.
Nikushukuru sana Bibi Kizee.
Na mimi nasema shukrani sana, alhamdulillah. Naomba nchi yetu iwe na amani. Nchi yetu iwe na amani. Baada hizi chokochoko zinaanzia kama hizi mdogo mdogo hizi, kesho inakuwa watu wanaanza kuletea na mambo yasiyokuwa na msingi. Mimi naomba mama, samahani mamangu, serikalini naiomba. Kweli wanasema serikali ambayo imeingilia kuvunja Simba sicheze, lakini mimi mnaomba kwanza, naumia kwa sababu matendo anayofanya mama. Mama anafanya matendo mazuri. Mama anaweka michezo mingi na hivyo anaturudishia ngumi. Umeona eh? Anaturudishia nini ngumi? Hiyo ni michezo. Mimi namuomba mama, Kwa sababu mama ni mkubwa Tanzania nzima hii yote anaelea yeye, anaiongoza yeye. Naomba liingilie swala hili kwa baada anakokwenda sio. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe, mama namuomba aingilie. Na mimi mama namuomba kutokana nini? Mama anajitahidi, analea watoto wake, anawaenzi watoto wake, pesa nyingi anazozitoa, hatuna chochote cha kumpatia mama. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu alisimamie, hata kama siposimamia, akituma habari zake zitafika tu.
Shukrani sana.